Ya kwanza nashukuru Mungu kwa mchezo wa foundation ya Mwamnyeto Foundation. Yes, kwa kuendelea salama, na tunashukuru sana kwa wapenzi wa soka Dodoma kwa uitikio wao. Naamini hii ilikuwa mara kwanza, kwa naamini kwa miaka mbeleni kidogo mwitikio nao utakuwa mzuri zaidi.
Kwa ujumla msimu wa ligi kuu ulioisha kwa upande wako na kama timu iliendaje na malengo yenu mliokuwa mmejipangia mmeyatimiza kwa kiasi gani?
Msimu ulikuwa mzuri kwa sababu ya ulisha salama, lakini timu kama timu ya Simba hatukuweza kufikia malengo kwa sababu malengo ya timu ilikuwa kuchukua vikombe vyote, lakini sisi tunapanga na Mungu naye anapanga kwake. Kwa hiyo hatukufikia malengo ya msimu uliopita. Yeah.
Wewe kama mchezaji malengo yako,
Mimi kama mchezaji pia sikufikia malengo kwa sababu malengo yangu ilikuwa kucheza na kusaidia timu kuweza kufanikisha kwenye kutimiza malengo. Kwa hiyo sikuweza kupata nafasi. Kwa hiyo naamini ndio yale yale ambayo naosema kwa Mungu, yani kwa hiyo unapanga yako na Mungu naye anapanga kwake.
unadhani labda changamoto ilikuwa ni nini katika nafasi yako uliokuwa unacheza?
Hapana, mimi naamini sana kwenye wakati Naamini sana kwenye wakati na riski. Naamini msimu uliopita riski haikuwa upande wangu. Kwa hiyo siwezi kulaumu, siwezi kusema labda changamoto, hapana. All in all, mimi nashukuru Mungu kwa sababu ani ya mbeleni hatuyajui. Kwa hiyo mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Hussein, tuzungumzie mechi ya Mwamnyeto Foundation. Pengine kama nyinyi wachezaji ambao mnacheza ligi kuu baada ya misimu kutamatika, vipi mwenzenu akiwa anaandaa jambo kama hili na nyie kuweza kushirikiana naye kwa pamoja?
Ni jambo zuri, ni jambo zuri sana. Kitu kama hichi ambacho hii ni kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo sisi wengine hatuna cha kufanya kikubwa sana cha kwa jamii.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana kama akijitokeza nini siku moja, yani mmoja wapo akiandaa kitu kama hicho kwenye kumpa support kidogo inakuwa rahisi.
Muda mfupi uliopita tumeona posta kutoka kwenye klabu yako ya Simba.
Yeah.
Umepewa thank you, na tunaomba utuambie kwanza wewe na klabu yako mmemalizana katika hali gani na uelekeo unaofuata ni wapi?
Cha kwanza ni si kitu cha ajabu, si kitu cha ajabu, na mimi sio mtu wa kwanza kupewa thank you.
Yes.
Umeona, ni kitu ambacho kila mwaka wachezaji wazuri na wakubwa watu wanafanyiwa vitu kama vile. Kwa hiyo mimi kama klabu yangu ya Simba mkataba uliisha. Kwa hiyo kwa mapendekezo ya klabu wanaangalia mchango wako wa msimu mzima, wakikuhitaji wanakuongeza mkataba, wasipokuhitaji ndio kitu kama kile. Kwa hiyo hakuna kinyongo baina yangu mimi na klabu au baina ya klabu na mimi, ni nyakati. Kwa hiyo wao waliamua Hussein ukatafuta changamoto nyingine, na mimi kama mchezaji nimepokea ni kama changamoto na nimepokea pia nao ni kama fursa ya mimi kuweza kupambana zaidi.
Uelekeo sasa, umeshaanza kupokea ofa mbalimbali ama tayari una kituo kinachofuata
Ya ofa, kwa ofa zipo nyingi. Kwa ofa zipo nyingi na inshallah suni mtapata majibu.
ndani hapa au nje ya nchi?
Ndani inshallah kwanza. Ndani kwanza, tuanze ndani kwanza
Tunabaki Dar au tunaenda mikoani?
Kwa hapo kidogo siwezi kusema, lakini yoyote atakayekidhi vigezo vyangu kama tukielewana basi mimi kokote nacheza, mimi mchezaji kokote naenda.
Sawa.
Shukrani sana.
Asante sana. Poa, vipi ndugu yangu?